Wanasema kufanya kazi kwa bidii hakudanganyi, kwani matunda yake huonekana bayana. Tajiri mkubwa duniani Bill Gates ana msemo wake anaotumia mara kwa mara unaosema, kama umezaliwa kwenye familia maskini sio kosa lako, lakini kama utakufa maskini basi hilo ni kosa lako. Hii ina maana kuwa kila mwanadamu ana uwezo wa kubadili hali yake ya kiuchumi kutoka chini kwenda juu, na hata kama sio kuwa bilionea kama Bill Gates mwenyewe, lakini kujitengenezea maisha bora. Mwaka huu 2019, jarida la Forbes limetoa orodha ya mabilionea wakubwa 19 barani Afrika. Mmoja kati ya walioingia kwenye orodha hiyo si mwingine bali ni Mtanzania Mohamed Dewji, ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited. Mo ameshika nafasi ya 14 akiwa na utajiri wa dola za Marekani bilioni 1.9 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 4.5. Mo ndiye bilionea pekee aliyeingia kwenye orodha hii kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Hii inaaminisha kuwa Mo amewapita watu wote katika ukanda huu kwa kumiliki mali au mkwanja wa thamani hiyo. Hebu tupite kuangalia mabilionea wengine 10 ambao wameingia kwenye orodha hii kwa mwaka huu 2019. Namba 10 inashikwa na Mohamed Mansour kutoka nchini Misri. Mansour anaendesha kampuni ya familia yake ambayo ilianzishwa na baba yake mzazi Lotfi mwaka 1952 na mpaka sasa imeajiri wafanyakazi zaidi ya 60,000. Misri huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.3 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 5.5 za Kitanzania. Tajiri namba 9 ni mwanamama Isabel dos Santos kutoka nchini Angola. Isabel mwenye umri wa miaka 45 ni mtoto wa rais wa zamani wa Angola Jose Eduardo dos Santos. Isabel anamiliki hisa nyingi kwenye kampuni mbalimbali kubwa nchini humo ikiwa ni pamoja na mabenki na kampuni za mawasiliano. Pia anamiliki hisa kwenye kampuni mbalimbali nchini Ureno ikiwa ni pamoja na kampuni za habari. Ana utajiri wa dola bilioni 2.3 sawa na shilingi trilioni 5.5 za Kitanzania. Namba 8 ni Koos Bekker kutoka nchini Afrika Kusini. Bekker mwenye umri wa miaka 66 anamiliki kampuni ya habari ambayo inafanya kazi kwenye nchi zaidi ya 130 duniani. Kampuni yake inatajwa kwenye masoko ya hisa jijini London na Johannesburg, ikiwa ni pamoja na kuwa na mitaji mikubwa kwenye makampuni makubwa ya habari duniani ukiachilia mbali Marekani na China. Baba huyu ana utajiri wa dola bilioni 2.3 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 5.5. Naguib Sawiris kutoka nchini Misri anashika nafasi ya 7 kwenye orodha hii. Misri huyu mwenye umri wa miaka 63 ana utajiri wa dola bilioni 2.9 sawa na shilingi trilioni 6.9. Ni tajiri na mwekezaji mkubwa kwenye sekta ya mawasiliano na madini ndani na nje ya Misri. Anaendesha migodi kwenye nchi mbalimbali barani Afrika na nchini Australia pia. Namba 6 ni yake Issad Rebrab kutoka nchini Algeria. Akiwa na miaka 74, Rebrab anamiliki kampuni ya Cevital ambayo inamiliki moja ya viwanda vikubwa vya sukari duniani. Kiwanda hicho kina uwezo wa kuzalisha sukari tani milioni 2 kila mwaka. Mzee huyu pia ana hisa kwenye kampuni mbalimbali barani Ulaya ikiwa ni pamoja na Italia, Ufaransa na Ujerumani. Rebrab ana utajiri wa dola bilioni 3.7 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 8.8. Johann Rupert na familia yake wanashika nafasi ya 5. Wana utajiri wa dola bilioni 5.3 sawa na shilingi trilioni 12.7. Mzee huyo na miaka 68 ni mzaliwa wa nchini Afrika Kusini na anamiliki kampuni ya bidhaa za luxury huko nchini Uswisi pamoja na Afrika Kusini. Namba 4 ni tajiri Nassef Sawiris mwenye umri wa miaka 58 kutoka nchini Misri. Akiwa ni mmiliki wa viwanda vya vifaa vya ujenzi nchini humo, mwaka 2015 Nassef alivigawanya katika sehemu mbili, moja ikiwa ni mahususi kwa uzalishaji wa mbolea na nyingine uhandisi na ujenzi. Viwanda hivyo vina matawi yake kwenye miji ya Texas, Iowa, Cairo na Amsterdam. Nassef ana utajiri wa dola bilioni 6.3 sawa na shilingi trilioni 15.1. Tajiri namba 3 anatokea nchini Afrika Kusini akijulikana kama Nicky Oppenheimer na familia yake. Huyu ana utajiri wa dola bilioni 7.3 sawa na shilingi trilioni 17.7. Baba huyu ana umri wa miaka 73 na amewahi kuwa mwenyekiti wa kampuni ya madini ya almasi ya De Beers, Diamond Trading Company na makamu mwenyekiti mstaafu wa kampuni ya Anglo American. Namba mbili inashikwa na Mike Adenuga kutoka nchini Nigeria. Adenuga ana umri wa miaka 65 na ni mmiliki wa kampuni zilizojikita kwenye sekta ya mawasiliano na uzalishaji mafuta. Mtandao wake wa simu wa Globacom ni watatu kwa ukubwa nchini humo Nigeria, ukiwa na watumiaji zaidi ya milioni 43. Adenuga ana utajiri wa dola bilioni 9.2 sawa na shilingi trilioni 22. Na namba moja si mwingine ni Aliko Dangote. Tajiri huyu mwenye umri wa miaka 61 ni mzaliwa na mkazi wa Nigeria. Ana utajiri wa dola bilioni 10.3 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 24.7. Ni mwekezaji mkubwa barani Afrika na anamiliki viwanda vya uzalishaji simenti, kimoja kikiwa mkoani Mtwara nchini Tanzania. Viwanda vyake vinatengeneza hadi tani milioni 44 za simenti kila mwaka na ana mpango wa kuongeza uzalishaji kwa asilimia 33 ifikapo mwaka 2020. Hiyo ndiyo orodha ya matajiri wakubwa barani Afrika ambao wametikisa kwenye jarida la Forbes mwaka 2019. Endelea kuhabarika nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kama haujasubscribe, fanya hivyo ili kupata video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.